Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kiongozi ambaye tuongoza kwenye kitivo cha da'wa katika msafara mzima wa Hija, Sheikh Bizimana Zuberi. Na saa hizi amezitoa tuziweke ndani ya vichwa vyetu, tuwe makini sana na tumie maanani, kwa sababu anayosema yote katika msafara ya Hija mengi yanatokea. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, laisa shadidi bisura innama shadidu yamliku nafsahu inda alghadab. Anasema Mtume, sio hodari yule ambaye anapigana mieleka, bimaana yule ambaye anayefanya mambo ya judo, kuwaangusha watu chini, huyo sio hodari, huyo sio jasiri. Lakini anasema Mtume, jasiri innama shadidu yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaweza akamiliki hasira yake, akamiliki jazba zake pale ambapo amekosewa. Mama zangu, baba zangu, inatokea kwenye msongamano kwenye Kaaba, mtu anakukanyaga sio kwa makusudi. Usisemi hapana, tangu nyumbani unanifuatiliaga mpaka hapa. Hapana, hapana, ni msongamano tu, amekukanyaga labda hakukuona. Inatokea kuna mtu labda anatumia chakula hichi na we labda hautumii hichi, na labda akakuuliza tunaweza tukachangia. Usijibu kwa ukali, haukuja na pesa yako. Kila mtu ajijue. Hapana, tumiliki hasira zetu, tutakoseana kwa mengi. Ndugu zangu, mama zangu, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba wake, akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar. Mtume anawaambia masahaba, anaogopa sana, anahofu sana, kuna kitu ambacho anahofia kwa masahaba wake. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, ni kipi ambacho unahofia kwetu? Mtume anasema ni shirki ndogo, ni shirki ndogo. Wamuuliza, ya Rasulullah, wama hiya shirki al-asghar, na hiyo shirki ndogo ni ipi? Mtume anawaambia arriya, kujionesha, kujionesha. Na hayo katika huyo msafara sidhani kama kwenu lipo, lakini Mungu astiri na lisiwepo. Kuna mtu wallahi, mnaweza kuwa kwenye msongamano kama anavyosema Sheikh Zuberi, mama twende, baba twende. Hapana, nyumbani wananiomba picha, ndo zile selfie kiongozi alisema. Mtu yuko mmeshatangulia huko, mama zangu wanakumbuka mwaka jana, mmeshatangulia huko, baba amebaki nyuma fulani, yuko mmaselfie, hajali ibada yake, hajali adhkari zake, yeye shida yake tu aonekane nyumbani yuko kwenye Kaaba. Utaharibu ibada yako, utaharibu nafsi yako, utajikuta haukwenda kutafuta utajwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini umekuja kutafuta utajwe nyumbani. Ni hajati, ni haji. Hayo hayatokusaidia lolote katika akhira yako, lakini iwapo nafsi yako utaiweka tayari, nimekwenda liajli llah, kila nitachofanya nafanya kwa ajili ya Allah, utulivu wangu kwa ajili ya Allah, dua zangu kwa ajili ya Allah na ndugu zangu, ibada zangu ikhlasan lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mengine yatakuja baadaye. Akikukubalia Mola wako ibada yako, umepata salama na nuru kwenye ardhi ya Allah. Akikukubalia Mola wako ibada yako, umepata salama na amani kaburini kwako. Akikubalia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yako, umepata salama na amani kwenye uwanja wa hisabu. Na baada ya hapo faraja ni kuingia ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Baba zangu, mama zangu, hakikisha usiingie uwanja wa ndege ndani ya nafsi yako bado kuna dukuduku, ndani ya nafsi yako kuna uhasama, ndani ya roho yako umekwenda dada hamko vizuri, mama umekwenda kaka hamko vizuri. Tuftahu abwabu aljanna yawma alithnain wa yawma alkhamis fayaghfiru likulli abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu almalaika unzur hadhaini hatta yastaliha. Ijumaa tatu na Alhamisi, ndugu zangu mahujaji, ibada zetu, amali zetu zinapandishwa kwa Allah.
Zinapokelewa kwa Allah, malaika wanazipeleka. Lakini Allah, kuna wale ambao watakataa, hizi rudisheni, hizi sizitaki. Kwa nini? Malaika wanaambiwa hawa rudisheni, undhur hadhaini, watazameni hawa, hatta yastaliha, mpaka wasuluhishe mambo yao, uhasama wao, ugomvi wao waweke sawa. Haina maana mama kwa ajili ya urisi umekwenda usemezani na kaka yako. Haina maana baba kwa ajili tu ya mipaka ya parsele umeenda wewe ni adui na ndugu yako, ni Shaabani wewe ni Jumaa. Kwa ajili tu ya parsele, ni mambo ya dunia, unakwenda na uadui. Hapana. Uwanja wa ndege umesahau, piga simu, nilikukosea kadhaa, nikafanya kadhaa, kwa ajili ya Allah. Labda ni fursa, sijui nia yangu ikoje, sijui msafara wangu labda utafika, sijui na labda nikifika kama ibada zote nitazitekeleza, na lau nikifika labda nisifiki siku ya Arafa, na nikifika siku ya Arafa labda nisirejei nyumbani. Mimi ni binadamu na kifo kiko mbele yangu. Tusameheane, tuhurumiane. Khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Allah anasema toeni msamaha na wale waliokosewa wasamehe wengine, na tuacha maneno ya wajinga, wa a'rid 'anil jahilin. Yale maneno atakwambia hapana, hata kama unakwenda hija usimsamehe, miaka dahari alikukosea, havitotufaa lolote, havitotufaa lolote. Twende, nyoyo zetu ziko safi. Tutapomlilia Allah kwa kuwa nyoyo zetu ni safi, Mola wetu anachotizama ni nyoyo zetu, na zile ibada zetu zitapokelewa kwa kuwa nyoyo zetu ziko safi. Na wale ambao labda mnajua mmewakosea ndugu zenu ambao wanasafiri, muwasogelee. Usimkumbatie mtu na jicho la husda na unafiki, hapana. Muombe nisamehe, nenda salama, tusameheane. Mungu abariki safari yenu, tuombee huko. Hayo atatufanya tukirejea turejee hali ya kuwa tuna nuru na labda tukakubaliwa hija zetu. Mola atukubalie ibada zetu, atujalie twende salama, aturejee salama. Wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu ajalie kufika kwao Maka iwe ni sababu ya kupona maradhi yao. Na wale ambao wako hapa wana nia za hija, Mola wajalie wasifi isipokuwa wamefika kwenye mji mtukufu wa Makka. Mola, kuna watu hapa wana nia za kupata wachumba, jalia wazazi wao ambao wanakwenda huko waombee dua wapate wachumba. Mola, kuna watu wanakwenda hapa labda wana matatizo ndani ya ndoa zao, jalia kwenda kwao upokee dua zao, ndoa zao ziwe salama. Ya Rabbi, wafanya biashara wajalie wapate faida zilizokuwa nyingi, waweze kwenda hija kupitia biashara zao. Mola, jalia amani katika nchi yetu, umoja katika Uislamu wetu, maendeleo katika jamii yetu. Tunaomba tuwe na utulivu. Basi ziko nje, watu msitoki, basi ziko nje. Tutaomba twende kwa nidhamu, tutapoelekezwa na protocol tutaanza kuwatoa mahujaji. Msiwabani sana jamani, msafara wa ndege ni msafara mzito. Tutawaelekeza alafu waingie kwenye basi.
Samahani kidogo.
Samani kidogo, kuna ile Shazberi nataka.